SKONGA imedhaminiwa na Fanta.
Sisi ndio huchangamsha maisha kila wakati. Fanta, sisimua maisha kila wakati.
Moja kati ya amali ambazo utakutana nazo katika shule ambazo zinapatikana Morogoro. Ni kivutio mimi naweza nikasema. Angalia, Wizara ya Elimu na Utamaduni, shule ya sekondari Kilakala, sanduku la posta 40, Morogoro. Umeshajua niko wapi? Niko katika mkoa wa Morogoro na leo nipo ndani ya Kilakala Secondary School. Hili gari ndilo ambalo lilikuwa linatumika katika miaka ya 82 kubebea wanafunzi wa kike. Hebu liangalie jinsi lilivyo, alafu wanafunzi wa kike kipindi kile walikuwa mangangari yani. Wanapanda kwenye hili gari, wanapelekwa Mikumi, Serengeti, au sio bwana, wanaenda kukutana na wenzao aidha wa Mzumbe na vitu kama hivyo. So magari haya yalikuja mwaka 82 kipindi hiko cha Rais JK Nyerere, ili iweze kuwasafirishia wanafunzi vyakula, iweze kuwasafirishia na wao wenyewe wanafunzi kwenda kujifunza, au sio bwana, katika ziara za kielimu. Lakini moja kubwa ni kwamba magari haya yalipelekwa katika shule chache tu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, na Kilakala ni moja kati ya hizo shule. Nyingine ni kama Mzumbe, Morogoro, ndo shule ambazo zenyewe zilifaidika na utawala wa JK Nyerere kipindi hiko, wakapewa haya magari. Ni kivutio ambacho wewe ukija hapa Kilakala utakutana nacho. Sasa tuingie basi Kilakala. Hii hapa ni SKONGA, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Mimi moja kwa moja all the way. Habari ni moja tu, wewe uweze kuelimika, uweze kuhamasika, lakini pia uweze kuona vipaji mbalimbali ambavyo viko hapa ndani ya Kilakala Secondary School. Hii ni shule ambayo wao wenyewe wanasema kwamba ipo at the foot of mountain. Hiyo milima ambayo unaiona sasa hivi hapo ni milima ya Uluguru, na hapa nakutana na Mafanta Squad hawa hapa. Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa poa.
Mko poa kabisa?
Poa kabisa.
Ah, mjachangamka. Mambo vipi?
Barida.
Mko poa kabisa?
Kabisa.
Namna hii. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Kilakala ni moja kati ya shule ambazo zinafanya vizuri sana Morogoro pamoja na Tanzania. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Na nyinyi mnaweza mka testify hilo, si ndio?
Yeah.
Okay, wewe unaitwa nani?
Naitwa Faith Florian.
Faith, wewe unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Kamendo.
Wewe kidato cha ngapi?
Cha sita.
Cha sita. Wewe?
Cha pili.
Cha pili. Wewe kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Unaitwa nani?
Tusume Boniface.
Safi kabisa. Wewe?
Melody Daddy.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa. Nyinyi mna vipaji gani?
Mimi kuimba, kucheza, everything kasoro kudagi.
Wow. Kasoro kudagi. Na wewe?
Naweza nikawa MC, naweza kunakili sauti na designing.
Wacha. Kweli?
Ndio.
Wewe utanibia kazi, sikutaki. Wewe una kipaji gani?
Kuchora na dubbing.
Kuchora na dubbing. Wewe?
Designing nguo.
Safi kabisa. Hawa umeona vipaji vyao walivyokuwa navyo. Hawa sasa ndio Mafanta Squad. Yani hawa ndio ambao wanasisimua maisha ya wenzao hapa shuleni. Sasa wewe na wewe nikija shuleni kwako, hakikisha na wewe unakuwa ni yule mwanafunzi ambaye unasisimua maisha ya wenzako shuleni. Onyesheni kama nyie mnasisimua maisha ya wenzenu hapa shuleni. Onyesheni kwanza. Umeona bwana, yani we have fun huku tunafunza, tunasoma na kujifunza. Hii ni Kilakala Secondary School. Nimesikia mna vitu vingi sana vizuri hapa.
Sana, tunavyo vitu vingi zaidi ya vingi.
Tuache twenzetu. Hii ni Kilakala. Niko Morogoro, niko na Fanta kama unavyoweza kuona, kuja kutoa mazawadi, kuja kuwaburudisha na kusisimua maisha ya wanafunzi hapa Kilakala. Yes, karibu kwenye Q&A, question and answers, au sio bwana? Kupima mbongo za wanafunzi kutoka Kilakala niweze kujua je, mbongo zao zina chaji, ziko positive au namna gani? So kama kawaida mimi huwa nina zawadi kutoka Fanta ambazo ninawapa hawa majirani zangu endapo wanapokuwa wana shine, au sio, kwenye upande wa maswali. Lakini huwa ninakutana na vijana ambao wanafanya vizuri katika masomo yao, na leo nakutana na mwanafunzi huyu mmoja kutoka Kilakala ambaye yeye nasikia ndio kichwa wa hapa. Sasa ngoja nimuite. Njoo, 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 njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Ndio.
Majirani wanakutazama pale. Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Sarah Robert, nasoma kidato cha Tatu Diamond.
Safi kabisa. Nimesikia wewe umefanya vizuri sana katika masomo yako. Hebu niambie ni masomo gani hayo Asia?
Well, nilipata division 1 ya saba mtihani wa taifa form 2 with flat A's.
Wacha bwana.
Yes.
Flat A's. Yaani umepata A zote katika masomo yote.
Ndiyo. A's 12.
Jamani, jamani, jamani. Hatari sana. Ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, obviously kufaulu sio kitu rahisi, it needs hard work and determination, so I felt great.
Wow. I wish niwe na energy kama ya kwako.
Thank you.
Sasa wewe Asia, mimi nakupa zawadi kutoka Fanta. Uko tayari?
Ndiyo.
Haya, naombeni begi langu. Ehe, safi kabisa. Umeona hii zawadi ya begi kutoka Fanta, au sio bwana? Nampa Asia kwa sababu yeye amefanya vizuri, ili wewe nawe uweze kuwa motivated kufanya vizuri. Nikija kwenye shule yako, na wewe niweze kukupa zawadi kama ambayo nampa Asia. Ehe, hemu Asia, waonyeshe zawadi yako pale. Waringishie kidogo. Hem, sisimka nayo kidogo. Huyu hapa alikuwa ni Asia. Sasa tunakwenda kwenye Q&A, question and answers. Asia namwacha aende kupumzika. Sasa mimi nianze sasa kupigana na majirani zangu hapa wa Kilakala Secondary School. Haya, mimi tayari nimeshajiandaa. Yani hii hapa ndio gia kiti yangu, au sio bwana, yenye zawadi za kutosha kwa ajili ya wanafunzi wa Kilakala Secondary School kwenye Q&A. Njoo, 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 njoo. Mambo, njoo, njoo, njoo huku.
Poa.
Ehe. Njoo tutembee. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Suzana.
Ah, Suzana, njoo hapa. Njoo, njoo. Ehe. Haya. Simameni hapa. Ehe. Simama, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Sogea hapa. Ehe. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Anusiata Peter, nasoma kidato cha 4.
Kidato cha 4. Sawa. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Susana Rupia, niko kidato cha tatu.
Kidato cha 3. Suzana, angalie pale. Wewe unasoma kidato cha 3, si ndio? Safi. Na wewe uko kidato cha 4.
Ndio.
Safi kabisa. Haya. Mimi swali langu rahisi tu, yani rahisi sana. Nikupe zawadi ya soda au t-shirt. Uko tayari? Na wewe uko tayari?
Niko tayari.
Niko tayari.
Sawa sawa. Hivi ukikompare Instagram na Twitter, wewe unadhani kipi chombo cha dola hapo kati ya Instagram na Twitter? Nikianza na wewe.
Instagram na Twitter.
Wewe unadhani ipi ni chombo cha dola hapo?
Hamna. Hamna.
Ah, ngoja ni wewe ngoja nije kwa huyu hapa. Eti ukikompare, yani una compare Twitter na Instagram, unadhani ipi chombo cha dola hapo?
Kwa mtazamo wangu hakuna chombo cha dola kati ya hizo mbili.
Kweli?
Kweli.
Mimi mbona naona kama kuna chombo cha dola hapo.
Mimi sioni.
Kweli?
Kweli.
Kwani chombo cha dola maana yake ni nini?
Kwa mtazamo wangu naona chombo cha dola ni chombo ambacho kinamilikiwa na serikali. Ndio kwa mtazamo wangu. Nikiangalia Instagram na Twitter sioni kama vinamilikiwa na serikali. Kwa mtazamo wangu ndio hivyo.
Safi. Eti chombo cha dola kwa mtazamo wako wewe ni nini?
Kwa mtazamo wangu, chombo cha dola yani ni kama ni
Ni kama yani ni kama
they're like organizations or institutions which are just, sijui, it's not sponsored actually, yani zinamilikiwa na serikali, zinafanya kazi maalum, for example the court or the police forces, hizo ndo tunaweza tukasema kwamba ni vyombo vya dola.
Ametisha sana. Ametoa na mifano mizuri, amesema ni taasisi ambazo zina kazi fulani, si ndio?
Ndio.
Tisha sana. Umesema unaitwa nani?
Suzana.
Suzana. Safi. Na wewe unaitwa nani?
Anusiata.
Ah, Nusiata. Sawa. Mimi acha niwape zawadi. Acha niwape zawadi. Ehe. Wewe unaitwa nani? Angalia pale majirani kutazama. Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Agnes.
Ndio.
Uko tayari kusisimka?
Ndio.
Hebu onyesha kama uko tayari. Vizuri kabisa. Safi. Wewe unaitwa nani?
Sofia Bushiri.
Sofia. Mbona kama hauko tayari kusisimka? Hebu nionyeshe kama uko tayari kusisimka. Vizuri kabisa. Huyu amesisimka, yani kama kwio. Vizuri kabisa. Sawa.
Uko kidato cha ngapi?
Niko kidato cha pili.
Cha pili. Na wewe?
Kidato cha pili.
Safi kabisa. Kirefu cha neno GPA ni nini? Yaani ile GPA, yaani kama tunavyoitumia GPA. Niangalie, yani kirefu chake ni nini?
Nafikiria.
Unafikiria? Amesema tumpe muda afikirie. Haya. Nikija kwako, kirefu cha neno GPA ni nini?
Nifikirie.
Na wewe bado unafikiria? Haya, acha niwape tu soda waende wakafikirie. Shika hii ya kwako. Haya, nipe na moja hapo. Haya, na wewe wamesema hawa wanaenda kufikiria, si ndio? Haya, fikirieni namna hii basi. Hivi namna hii. Hawa tunaacha hawa wakafikirie. Haya, nendeni mkafikirie. Haya, wewe njoo, wewe hapo, wewe hapo. Wewe njoo, wewe hapo. Wewe njoo hapa. Mshike mkono na mwenzako aje. Njoo mshike mkono mwenzako. Njoo naye hapa. Ah, njooni hapa. Hao hapo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Melissa, kidato cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Na wewe?
Naitwa Rehema Constantine.
Rema, kidato cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Safi. Wadogo zenu hapa nimeuliza swali. Kirefu cha neno GPA. Nyinyi mko kidato cha tano, mko A level. Yaani ni kitu ambacho ni maji kabisa. GPA kirefu chake ni nini?
Nadhani ni grade point average.
We acha bwana, sogea huko. Acha, sogea, acha zako. Wewe kirefu cha GPA ni nini?
Kama ilivyosema grade point average.
Grade?
Point average.
Ni nini?
Grade point average.
Safi kabisa. Vizuri kabisa. Wewe zawadi yako hii na wewe zawadi yako hii, alafu nawapa na zawadi ya soda kutoka Fanta kwa sababu wamepata, au sio bwana? Yaani huyu kasisimka kama robot yani. Sio mbaya, mmeshinda, mko vizuri, au sio? Haya, safi kabisa. Haya. Yes, mimi bwana hapa niko na Fruit Blast Q&A, tunaendelea hapa. Niko na majirani zangu hawa wote bwana wameniambia wao ni form 1. Si ni kweli?
Ndio.
Yes, ni form 1.
Ndio.
Sasa acheni niwasisimue sasa. Acheni niwasisimue. Naomba acheni niwasisimue. Vizuri kabisa, mna enjoy, si ndio? Swali langu kwenu ni hili moja tu, si ndio? Hivi dada yako akipata mtoto wa kike kwa Kiingereza yule unamuitaje?
Niece.
Eh?
Niece.
Na wewe?
Niece.
Na wewe?
Niece.
Na wewe? Na wewe? Sasa kwa sababu wamepatia, na waongeza soda nyingine mbili mbili wakagae na marafiki zao. Yes bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, au sio bwana, ndani ya Kilakala Secondary School. Umeweza kushuhudia ni namna gani ambavyo sisi tunajifunza, na naamini pia wewe umeweza kujifunza na kusisimka pamoja na sisi. Tunaangalia tena pale afu tunasisimka, tunafanya namna hii. Haya, cheers to you, cheers to you and cheers to everybody, au sio? Masomo mema. Cheers. Cheers. Ah, makofi, makofi, makofi mengi.